Wema Sepetu amechafukwa baada ya Juma Lokole kuweza kumwambia maneno ya kejeli ama kumtangazia maneno ambayo of course yanaonekana yamemchafua Wema Sepetu kwa kiasi kikubwa sana. Awamu hii amekuja kuibuka na kuja kusema mazito kuhusiana na Juma Lokole, kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa na kujiuliza kwamba huenda kikaa kina ukweli ama kina uhalisia, kutokana na kwamba tunafahamu Juma Lokole tabia zake na vitu kama hivyo, ni mtu fulani hivi ambao kwa hiki ambacho Wema amekiongea inawezekana kuwa kuna fact, ijapokuwa hatuna uhakika, kwa sababu Wema amekuja kujibu mapigo baada ya Juma Lokole kuweza kumsema kuhusiana na sakata zima la kile ambacho alidai kwamba Wema alikataa biashara ya milioni 100 alafu mwisho wa siku akajifungia ndani kisa tu kurudiana na Whozu. Sasa Wema Sepetu bwana naye amekuja kutoa onyo kwanza kwa Juma Lokole, lakini pia amefunguka kwamba kwa nini alikuwa apokee simu za Juma Lokole, kwa sababu kuna mazito ambayo Juma alikuwa anayafanya kwa Whozu na Wema ameshayaona na alikuwa amenyamazia tu kimya, ila alikuwa anasubiri siku moja Juma aweze kujichanganya aweze kuyafunguka. Kabla sijakupa hii story, naomba nikukumbushe muda wangu hapa ndo bado sahihi ambapo utakuwa unapata updates nyingi zaidi kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea ku happen. Kwa hiyo point ya msingi, naomba utumie sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na trending issues basi unakuwa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba Juma Lokole alifunguka mengi sana, akasema kwamba Wema Sepetu amekuwa hapokei simu zake, amezima simu baada ya kuona kwamba amerudiana na Whozu, na anasema kwamba wamejifungia tu ndani muda wote, kiasi kwamba Wema anaonekana kama vile ni mtu fulani hivi ambaye ni mshamba wa mapenzi, kwa sababu licha ya kwamba mara kadhaa alikuwa akigombana na Whozu, lakini cha ajabu alivyorudiana tu anajifungia ndani na kusahau biashara ambayo Juma Lokole anasema kwamba Wema amemuingiza kwenye hasara. Sasa baada ya hayo yote pia alizungumzia pia swala la Agrey kwamba sijui amempigia simu alafu mwisho wa siku akamwambia Wema yuko ndani, so akajua ukweli wote, kitu ambacho kilifanya watu wengi sana wakajua huenda Juma Lokole akawa anaongea fact kwa kiasi kikubwa zaidi. Sasa Wema Sepetu naye ameona sio kesi bwana, amekuja kufunguka na kuzungumzia hili swala huku akimjibu Juma Lokole kwa kile ambacho aliweza kumtuhumu mwanzoni. Wema Sepetu amesema kwamba kwanza kabisa yeye sio mtu wa kupenda sana kuongea wala kuwaongelea watu, kwa sababu ana mengi sana ambayo anayajua kuhusu Juma Lokole, lakini alikuwa hataki kuyaongea, hakuona sababu ya kuweza kuongea hayo mambo. Lakini kwa kuwa Juma Lokole amemchokoza na kumpakazia mambo ambayo yeye alikuwa hayajui, amesema anaamua kufunguka na kuweza kuweka siri zake wazi, ili kama akiyakanyaga zaidi basi atazidi kufunguka mazito zaidi mpaka pale ambapo Juma atakuja kuomba msamaha na kuona aibu kwenye hiki ambacho amekuwa akikifanya. Kwanza Wema Sepetu amekuja na kukanusha na kusema kwamba story ya kuhusiana yeye Whozu na yeye Wema Sepetu ni story ambayo hataki kabisa kuizungumzia, wameachana hawajaachana, wako pamoja au hawako pamoja, hataki kujua haya yote. Lakini akasema kwamba Juma Lokole, moja ya kitu ambacho kimemfanya ameonekana kuumia sana mpaka kuzungumza kiasi kile ni kwamba anasema alikuwa anamtumia message nyingi sana Whozu, yani kiufupi Juma alikuwa anamtaka Whozu eti waweze kukutana, kitu ambacho Wema Sepetu alikishtukia mapema na kuona kwamba Juma Lokole kuna namna ambavyo alikuwa anamuonea wivu Wema Sepetu kuwa na mahusiano na Whozu. Yani kiufupi huyu Juma Lokole alikuwa anamtamani sana Whozu, sijui waweze kuwa naye kwenye mahusiano, I don't know. Lakini Wema akazungumza hivi kwamba Juma alikuwa anamtamani sana Whozu, na ndio maana alivyokuwa anaona anapiga simu anatuma message Whozu anamuignore kule DM Instagram, Whozu bado anampuuzia, ndio akapata hasira sasa kwenye hiki ambacho aliweza kukifanya baada ya kuona kwamba Wema amezingua, kaamua sasa aweze kumwaga radhi. Lakini yote kwa yote alikuwa anaongea baada ya kuona kwamba hasira zake zimemfikisha pale kutokana na yeye kuweza kukataliwa na Whozu. So Wema anasema kwamba Juma asizidi kumtibua kwa sababu akimtibua zaidi ataweza kumwaga siri zote nyingine ambazo watu walikuwa hawazijui. Kunaweza kuwa kuna ukweli ama kuna uhalisia juu ya hiki ambacho Wema anakizungumza kwamba Juma alikuwa anamtaka Whozu, lakini hatuna uhakika. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Tuambie hapo chini hii video, lakini mimi mzaidi usisahau tu kusubscribe kwa ajili ya kupata updates kwenye video zitakazokuwa zinafuata.